Mtume Muhammad ashawahakikishia tena, amezungumza kwa kauli sadiq, anasema kullu ummati, kullu, wote wote, wewe ni miongoni mwao. Sasa jiulize, mavazi yako, mambo nini, kila kitu yako, kama unafanana kabisa na huyu Mtume Muhammad ashasema kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Isije ikawa nywele ndio kukataa, isije ikawa mavazi ndio kukataa, isije ikawa kula ndio kukataa. Yaani tutafute ni nini ambayo itakuwa imesababisha sisi tukatae kumfuata huyu mteule Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manake utathibitikiwa na hii wakati watu wamefufuliwa pale, kuna haudh. Unajua kuna haudh, haudh ambayo ukinywa haupati kiu abadan. Unakuja unamuona ndio yule Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anakuona, anaona alama zote za udhu, anasema mwacheni huyo, ni mmoja kati ya ummati wangu. Unakuja pale, malaika wanafika mbele, wanakuzulia, wanakuzuilia, mwacheni, mwacheni. Malaika wanaambia Rasulullah, haujui bana, wewe ulipoondoka haujui walizua nini katika dini, waliongeza kinyozi yao huko ambaye haukuacha huko, wakaongeza nguo za kupasua pasua, wakisingizia ujana. Siku hizi mpaka wanapaka hina, wanakwambia sunna, wanakusingizia wewe Mtume Muhammad. Ushaona kijana anapaka hina? Mtume amesemaje kwa masala haya? Amemlaani mwanamume yeyote atakayevaa vazi ya kike au mwanamke anavaa vazi gani? Lakini mtu anasema ni sunna. Wapi wapi Mtume kapaka hina? Wapi? Hana habari, wanamsingizia. Na Mtume ashasema man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maqadahu.